Leta ndoo nikakuchotee maji mwenyewe. Wewe usipate shida. Asante, nashukuru sana. Ah, waifu.
Niambie mume wangu.
Ah. Aya.
Jamani, taratibu basi.
Habari mke wangu.
Wataka uniumize.
Na ukiwa nyumbani ni simsimu tu na wewe, wakati mimi nipo chumbani huko nimekaa peke yangu kweli.
Sasa wewe nikuone umelala.
Ah. Sasa
Niambie.
ah, bwana, yani mimi sasa hivi natamani ungekuja tulale tu na hili baridi la Mbeya hili.
Baridi gani? Eh?
Sasa natakiwa tupate watoto wengi wewe.
Watoto wengi wa nini na mimi mtoto mmoja tu ananitosha.
Ah, Simba wanahangaika wachezaji, tungepata watoto hata 11 hivi.
Kacheze wewe, kwani ukwenda kucheza uwezi?
Sasa
Kwa wanangu ndo wakacheze mpira, wewe unafanya nini?
wameshanizeesha na wewe.
Aya, basi kama umezeeka shauri yako. Mimi hayanihusu.
Ndio hivyo.
Kuzeeka kwako ndo unataka mimi na mimi nizeeke. Waka mwenzangu mimi sitaki.
Amna. Wewe unafikiri utakuja kuzeeka wewe?
Ah, zeeka peke yako.
Yaani kwa sura yako hiyo mke wangu utadumu milele. Au utazeeka wewe?
Ukinizalisha watoto wengi nazeeka. Ndo upokee sasa. Simu inaita.
Happy. Au ngoja nikapo.
Epi nini? Si upokee simu bwana. Pokelea hapa hapa. Naenda kupokelea wapi?
Ngoja kwanza mke wangu.
Pokea. Pokea.
Huyu Happy ana shida gani?
Si upokee.
Au atakuwa kwa hudumu kule baa kule.
Wahudumu gani? Wakati kila siku mimi nakwambiaga, yaani huyo Epi ni mtu wako, hutaki kunielewa. Hebu niache bwana, mimi naondoka.
Wife.
Ambie.
Freshi. Toka ile siku kuhusu ile habari hatujaonana tena.
Ah, ni kweli ndugu yangu. Unajua mimi nina likizo ya wiki moja tu. Kwa hiyo lazima nipite kwenye makazi ya watu mbalimbali kuwajalia afya, kutizama hali zao na kuwapa ushauri pia.
Kwa umekuwa dokta sasa hivi.
Ah, bwana. Ah, sasa sikiliza, wewe ni rafiki yangu ndugu yangu. Mimi sitaki nikufiche sana. Sawa? Mimi sipo Dar es Salaam. Mimi niko hapa hapa Nambani, kuna sehemu nafanya kazi zangu. Mimi kaka ni mganga wa kienyeji tena professional witch doctor.
Masuala ya mganga. Mbona mimi naogopa sana masuala ya kiganga?
Kaka, uoga wako ndo maskini wako. Mimi mpaka familia yangu haijui kama nafanya hizi kazi. Si unaona lakini ninavyonawiri. Sina kazi zaidi ya uganga. Sawa? Wewe naomba uniamini mimi nitakusaidia wewe. Au umeridhika na huko unakofanya kazi za vibarua? Haya, maisha mdogo wako Elina yule pale. Wewe mwenyewe hali ndio hiyo ndugu yangu. Kweli?
Basi sawa.
Sawa, zingatia tu kwamba uoga wako ndo maskini wako. Mimi nitakusaidia kama utaamua kuniamini.
Si hamna shida mjomba.
Pamoja kaka.
Sawa basi tutakamatana.
Okay.
Vipi umeenjoy?
Yeah, nimeenjoy.
Ah, jioni utakuja tena?
Ndio.
Ah, nashukuru sana. Ah, basi kwa heri, nashukuru ukija tena.
Ah.
Haya, asante. Nashukuru sana. Wasalimie nyumbani. Wasalimie sana. Elina. Samahani bwana. Huyu nilimuita aje nanili. Aje anisaidie kufuafua, ni dobi. Kwa hiyo amefuafua nguo humo ndani. Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya kufua. Hata shati umeona sijavaa hapa. Kwa hiyo alikuja kufua nguo. Sawa Elina. Naomba nanili.
Kosanisha mimi na wewe muda mwingi, ukija wewe huwa tunakosana kwa sababu ya hivi vitu. Si nani aliniwekea kwenye suruali yangu? Wahudumu hawa nadhani wahudumu wa pale bando wameanza mazoea. Wananiwekeaje vitu kama hivi kwenye mfuko wangu? Ah! Elina, subiri kwanza. Hii bwana kuna mtu ameniwekea. Hawa wahudumu hawa. Samani Elina. Kuna mtu aliweka tu mfukoni. Sielewi hata imekujaje. Elina. Elina. Elina ni mtu tu aliweka. Samani Elina. Njoo nisikilize Elina. Elina.
Oa blaza. Samahani mara moja, simama naomba tuongee.
Habari sasa hizi bwana. Wanaambie.
Fresh.
Kama kaa.
Fresh, habari ulivyotoka huko?
Uko fresh mwanangu. Naangalia angalia mazingira, si unajua?
Ya, vizuri sana.
Ah.
Sasa bro, kale kaishu ambako tulikuwa tumezungumza ile siku, mbona imekuwa kimya?
Kashu gani hapo? Hebu nikumbushe vizuri kwa sababu najua mimi na mambo mengi.
Kweli bwana.
Mm.
Kale kajambo ambako kalihusiana na mazingira ya pale nyumbani. Ile siku nimekuja pale.
Ah, Molini happy.
Eh.
Ah. Ah, sasa sikia ndugu yangu, mimi nikuweke tu wazi, sawa?
Eh.
Molini huyo hapa, huyu ni sister yangu, mdogo wangu. Lakini Happy ndo dada yetu mkubwa. Sasa mimi nilikwambia nitakupa dawa, naomba nikuweke tu wazi. We nikikubali wewe ukawa na Molini, tafsiri yake utakuwa ni shemeji yangu kwa dada zangu hawa wawili.
Wawili.
Kwa hiyo mimi nafikiri haiwezekani ndugu yangu. Nafikiri haiwezekani kabisa. Utaletaje posa kaka? Utaletaje posa? Eh? Eh.
Kumbe ndo ipo hivyo.
Ah, huyo sister yangu. Na Happy pia yule mkubwa sister yangu ambaye ndo wako.
Haya basi mimi sikujua kama ipo hivyo.
Okay, poa. Sasa vipi kuhusiana na ile mkutano wangu? Eh?
Haya bwana, nikuachie tu japo da.
Bonge la shem. Unaliona shemeji hilo dada? Bonge la shem. Kubali, nakubali. Sasa hii hapa mimi napiga pass pass, usiwaze. Huyu si ndio sister yangu bwana, mimi kaka yake nimetoka Dar es Salaam, mimi nakula kidogo anakula kikubwa. Dada shika hii hapa. Basi fresh ndugu yangu, sister mwenyewe hataki hela zako. Ameona wewe malaya. Shem. Twende shem. Hawakataki hela dada. Hela hawakatai.
Habari hapa mke wangu.
Nzuri za kazi.
Salama.
Za huko tokako.
Haya. Hauko kwema. Umeshindaje?
Salama. Ambia.
Changamoto ndogo ndogo tu basi ndo zinazoleta shida kidogo.
Shida nini?
Ni changamoto tu za kawaida tu.
Si useme shida gani?
Changamoto za kazini mke wangu.
Au shida ni Elina?
Ha? Elina?
Mbona umeshtuka? Je, ni kwako hili la Elina?
Amna bana. Achana naye mambo, siri.
Na kuhusu Happy je?
Basi hayo mke wangu achana nayo.
Saizi tu nimekwambia nimechoka. Ngoja nikapumzike hapa mara moja.
Unaenda kupumzika, mimi naongea ujinga hapa, unaenda kulala.
Nikapumzike tu, nimechoka tu mke wangu.
Ah, tutakutana huko utanieleza.
Unajua kwa nini nimekuleta kwenye haya mashamba? Kuna kile chombo cha usafiri kwa yule Mr. Peter.
Yeah.
Sawa, nataka tubadilishane na hekari 4. Sawa. Kwangu naona kama itanilipa, kitatusaidia kusafirisha mazao yetu.
Mume wangu, unanunua au mnabadilishana na shamba?
Mke wangu, tunabadilishana na shamba, maana ndio itakuwa kwepesi kwangu kulikoni pesa.
Kwa nini mume wangu tusitafute hela tununue jipya?
Hapana mke wangu, unajua nikisema nitoe hela kwangu mimi itafanya itanikata. Kwa hiyo ni afadhali tubadilishane, na kama unavyojua mashamba yetu yale yanavamiwa sana na ngedere.
Mimi kiukweli mume wangu sijaafiki kabisa na swala ambalo wewe umeliongelea.
Basi mke wangu, naomba ukajifikirie ili tuweze tupate hiki chombo.
Okay, sawa.
Sawa mke wangu. Unajua kwa yale mashamba kama ngedere tripu hii hazitatuvamia, lazima tutoboe.
Kuni zenyewe zimeibwa. Yaani ila zilikuwa nyingi, nadhani sijui wameiba watu.
Basi tuzibebe kama ndio hizi tuondoke nazo tumalizie.
Yaani shoga yangu ndo tuanze tena kubeba kuni kweli hizi.
Basi twende.
Nilikuwa na shida rafiki yangu.
Shida gani tena shoga yangu?
Yaani wanaume wa siku hizi hawaliziki. Sijui tuwape nini jamani ili walizike.
Kuna nini shoga yangu?
Mume wangu nikwambie matatizo kila kuitwapo leo.
Kwani kuna kitu kimekupata?
Kuna wadada natoka nao wawili. Kuna huyu Elina afu kuna Epi.
Mhm. Sasa shoga yangu, mambo mazuri hayataki haraka, twende taratibu. Wabaya wako utawapata, sawa?
Haya, basi sawa. Ila taomba unisaidie kuwatafuta.
Haya basi. Haya.
Vipi za kazi?
Nzuri, sijui wewe.
Poa tu, za huko ulikotoka.
Nzuri.
Vipi?
Safi.
Mambo ya kazini pale yanaendaje?
Kazini sisi fresh tu.
Vipi mume wangu pale? Hana eka eka nini?
Si meneja wetu hana shida yote.
Hebu niambie ukweli.
Na wewe sasa mbona unamhisi vibaya bwanako?
Sio kwa ubaya, nauliza tu vipi mume wangu pale ofisini hana eka eka?
Kazini anakuja ila mara moja mara moja.
Basi sawa, vipi? Hamna vidada vizuri vizuri pale alivyoviajiri?
Vidada vipo, ila sio kwamba anatoka navyo bwana, atoki navyo.
Au unamtetea na wewe?
Hata simtetei.
Haya, basi sawa.
Haya, poa.
Vipi shogangu?
Safi.
Nimekuleta huku mwenzio nina shida.
Nielekeze.
Kwani hutaki kuniambia ukweli lakini rafiki yangu?
Ukweli gani?
Kuhusu mume wangu.
Bwana, nishakwambia sielewi ukweli wowote kuhusu bwanako. Nataka nikwambieje Kase?
Kweli leo na wewe mwenzio anateseka ujue naumia. Hebu niambie bwana kuhusu labda ni Elina au Hepi anayetoka naye kati ya watu hao wawili.
Elina namjua, ila huyo Epi hata simfahamu. Elina alikuja kuomba kazi pale kazini kwetu, lakini manager hakumwajiri, sijajua kwa nini. Mi sikuelewa chochote kilichoendelea pale. Hilo tu mimi ndo nalolijua.
Haya, basi sawa, hamna shida. Nitajua cha kufanya.
Na wewe Kase, kwa kunileta kote huko kwa ajili ya bwanako.
Ndiyo, na wewe mwenyewe ungekuwa umeolewa, uchungu wa mume hivi unaujua wewe.
Sema tu hujaolewa ndio maana unarahisisha. Lakini na wewe mume wako ndio angekuwa wanaibiwa hivyo. Sidhani kama ungekuwa unafurahia.
Ya Mungu mengi. Haya sawa.
Haya, basi sawa, hamna shida. Nitajua cha kufanya.
Haya poa.
Haya, mimi naenda.
Poa.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Za hapa jamani.
Salama za wewe?
Nzuri, mzima.
Nzima, karibu.
Asante.
Una shida gani?
Nilikuwa natafuta watu wa kupalilia shamba.
Usijali kuhusu hilo dadangu. Hivi unaonaje hiyo kazi ukanipatia mwenyewe niifanye?
Utaweza sasa?
Ndio nitaweza.
Kweli?
Nakuhakikishia nitaweza dadangu.
Haya basi sawa, kama unaweza hamna shida. Samani, hivi unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Elina.
Elina.
Ndio.
Haya sawa, basi hamna shida. Ngoja nikuachie hela hapa kidogo. Kama utaweza kuifanya hiyo kazi hamna shida.
Asante.
Haya basi sawa.
Asante dadangu.
Au basi ngoja tu nikupe yote kama advance.
Asante.
Haya basi sawa.
Asante dadangu, nakuhakikishia hii kazi nitafanya vizuri kabisa. Ah, sawa, karibu eh.
Haya, ubaki salama.
Ah, sawa.
Meneja, unaenda wapi?
Nataka nifikie hapo shambani mara moja. Huwa ikaniita.
Ah, unaenda shambani. Kwani meneja, wewe kinaendelea nini Epi na Elina?
Hepi na Elina?
Ndio.
Elina si yule binti wa kazi alikuja pale akaomba kazi alafu akaondoka. Sasa Elina, hayo wewe unajuaje?
Nimeonana na mke wako muda si mrefu.
Why?
Ameniuliza kuhusiana na Epi na Elina, ila mimi nimemwambia namjua tu Elina, Epi simfahamu.
Safi sana. Na ndo nachojivunia kufanya kazi ofisi moja na wewe. Kama meneja unajitahidi sana kunilinda meneja wangu. Sasa nikwambie kitu. Naomba anavyokupeleleza, kama atakupeleleza tena usimwambie kitu chochote. Kwanza mimi na wale hakuna kitu chochote. Umeupiga mwingi. Sasa jioni unajua ufanyaje? Ukifika pale ba nikumbushe. Mimi sinajua mambo mengi. Nikumbushe alafu nitajua nafanyaje pale. Sawa?
Sawa.
Poa basi ngoja nifike shambani huku nakuta.
Sawa, lakini bosi kweli wewe
Alafu jiandae kazini mapema.
Haya sawa, haya.
Usianze nani zako na wewe.
Samahani kaka. Nina shida. Kuna pesa niliweka humo ndani. Kuna dada alikuja hapa aliomba nimpalilie shamba lake. Sasa nashangaa hiyo pesa siioni.
Shilingi ngapi?
15,000.
Kweli nilikuja nilichukua mdogo wangu, nilikuwa na shida. Wifi yako aliniomba hela nishindwa sehemu ya kuipata, nikaichukua humu ndani.
Yaani kaka, unachukua pesa yangu ndani unaenda kumpelekea wifi kweli? Kwanza huyo wifi nani?
Nurati,
Nurat. Yaani unachukua pesa yangu unaenda kumpelekea Nurat kweli? Na unajua jinsi gani namchukia Nurat.
mimi si kakako lakini.
Sawa kakaangu, lakini kitendo ulichokifanya sijakipenda kabisa. Yaani kiukweli umenichukiza, yaani umenikasirisha sana. Naomba nirudishie hiyo pesa. Yaani nahitaji haraka sana.
Haya sawa, nitairudisha.
Ndio ufanye hivyo.
Haya basi.
Sawa.
Watu wanapata mateso, watu wanahangaika. Ushukuriwe Mungu, sisi maskini.